Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika utangulizi. Leo ninakuwa nasoma utangulizi wa kitabu cha Joshua, na jamani, napenda kushare hii kwa sababu mimi imenisaidia kabla ya kusoma kitabu, ninaelewa kitabu kinahusu nini. Kwa hiyo basi, kama una watoto, una familia inapenda kumjua Mungu, hata tusipokuwepo katika dunia hii baadaye, basi wale tunaowaacha basi wanajifunza nini, watamjuaje Mungu? Kwa hiyo mwanzo ndio huu. Ni kitu ambacho sio rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu, ukionyesha nia, Mungu atakupa ile kiu ya kujifunza. Tuendelee. Utangulizi kitabu cha Joshua. Ili tuweze kuelewa kitabu hiki, mwalimu anasema inabidi aanze namna hii. Sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, Mungu anamuita mtu mmoja anaitwa Ibrahimu na anampa ahadi saba. Mojawapo ni uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari, atawapa ardhi, na akiwa hiyo ardhi basi atambariki, atampa jina, ataye mlaani atalaaniwa, na atakayembariki atabarikiwa. Akasema kupitia yeye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Baada ya hizo ahadi, Ibrahimu akatoka katika nchi yake akahamia nchi ambayo bado hajapewa iliyokuwa mikononi mwa watu wengine. Sura ya 15 alipata mashaka baada ya kupita miaka 20, akaona hakuna dalili za yeye kupata hizo baraka. Mungu alivyoona akamuita madhabahuni, na kuna kosa likatokea. Mungu akamwambia wazi kuwa kosa hili litagharimu miaka 400 kwa sababu uovu wa Waamori haujatimia. Kizazi cha nne kitarejea mahali hapa na kitaimiliki ardhi hii. Na baada ya hapo mjukuu wake Yakobo akiwa na watu 70 wakateremkia Misri baada ya njaa. Mungu alimtanguliza Yusufu kule Misri, wakakaa kwa muda wa miaka 430 na mpaka wakawa taifa kubwa. Mungu akawatoa chini ya mkono wa Musa, wakapita jangwani, wakapita miaka 40, lakini Mungu hakupendezwa nao. Kwa sababu Mungu anapoahidi Ibrahimu atakupa ile nchi, ile nchi ilikuwa inakaliwa na watu wa Kanaani. Walikuwa ni watu wa Mungu pia, lakini Mungu anawafukuza kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi. Kwa sababu hiyo anahitaji watu sahihi watakaokaa kwenye nchi hiyo. Kwa nini hii nchi ndiyo kipande kipekee kati ya ardhi yote ya dunia? Mungu amechagua kiwanja cha Middle East kiwe mali yake. Kwa nini anachagua kipande hiki? Kwa sababu anao mpango wa kuuokoa ulimwengu wote, na huu mpango lazima uwe na mahali pa kuanzia. Ndiyo akachagua kipande hiki ili mpango uanzie hapa, na pia uwe na watu wa kuanzia. Akawachagua wana wa Israeli. Haya, na hawa watu wawe na sifa ya kuanzia, lazima wawe watakatifu kama yeye Mungu. Na huo mpango ni kuwa Mungu anataka kuja duniani, anakuta mwanadamu na awe mwanadamu, anakuja mwanadamu na awe mwanadamu ili aishi maisha matakatifu yasiwe na hila na dhambi. Halafu afe kama fidia ya maisha ya wanadamu wote. Halafu awaokoe kupitia lile taifa atakalolitumia kumleta mwanadamu. Basi habari zake zijulikane duniani, dunia nzima, na wokovu usambae kwa wanadamu wote. Kwenye mpango huu Mungu amelipata taifa la Israeli, anataka kushare nao mpango na kupitia wao dunia nzima tunufaike. Hivyo lazima alishepu. Tukifika hapa huwa hauulizwi kwa nini achague Israeli asichague mwingine. Kwa nini wengine awakatae wengine awakubali? Ni uhuru wake na haki zake kumchagua ampendaye na kumkataa anayemtaka. Kwenye suala la umungu Mungu au upendo wake hana upendeleo. Kwenye suala la umungu au upendo wake hana upendeleo. Lakini kwenye suala la mpango wake anachagua anayetaka na kumkataa asiyemtaka. Kwa hiyo Israeli ikapita jangwani, dhambi zao ni kutamani mabaya, walimjaribu Mungu, walinung'unikia, wakafanya uasherati, wakaabudu sanamu. Mungu hakupendezwa nao, akawaua. Wakorintho 1 sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12 inaeleza vizuri kilichotokea. Kizazi cha kwanza kiliteketezwa na kubaki cha pili, ndio kipo ng'ambo ya mto Yordani kwenye nchi ya Moabu. Bado wako chini ya Musa. Musa anatoa maagizo ya mwisho.
Anawaeleza wanachopaswa kufanya wakifika kule, anawaandaa kabla ya kufika. Na yeye Musa akafa na kizazi cha pili kinakuwa mikononi mwa Joshua. Hapa kila kitu kinabadilika kwa sababu Musa na utawala wake na staili yake haziwezi kuwafikisha watu nchi ya ahadi, lakini vinaweza vikatembea nao. Kuwatoa ng'ambo ya Misri akawaleta ng'ambo ya Kanaani. Yoshua vipaumbele vyake na uwezo wake, jukumu lake ni kuwatoa ng'ambo ya Yordani na kuwaingiza nchi ya Kanaani, kuhakikisha anawagawia urithi na kuhakikisha anawakabidhi taifa liende kwenye dimension nyingine. Tukija hapo ndipo tunapoanza kuona kumbe tukitafsiri Kanaani haiwezi ikawa mbinguni. Kanaani ni level nyingine ya imani ya maisha. Mwalimu anapenda kuita Kanaani ni level ya maisha ya imani na matendo yenye uhalisia. Kwa nini? Kwa sababu life under Moses na life under Joshua is totally different. Lakini Mungu ni yule yule. Miaka 40 chini ya utawala wa Musa, Israeli alihitaji kusurvive kwa miracle. Kwa hiyo alihitaji kila chakula toka mbinguni, maji yanayotoka kwa miujiza kwenye mwamba. Alihitaji kuvaa viatu visiishe. Alihitaji avae nguo zisichakae. Alihitaji akingwe na nguzo ya mchana, pia nguzo ya moto usiku. Alihitaji nyoka wa shaba ili akiumwa asife. Alihitaji a lot of miracles kusurvive. Kwa nini alihitaji miracles? Kwa nini alihitaji miracles? Kwa sababu kiwango chake cha imani kiko chini sana, na miujiza kadri inavyokuwa mingi, jua watu hao hawana imani. Mungu anatumia miujiza watu wasioamini waamini. Hiyo ndio level ya mwisho kabisa Mungu kusema na watu. Na miujiza mingi ikifanyika na watu wasipoamini hugeuka kuwa laana. Ndiyo maana wana wa Israeli waliteketea jangwani. Kadri miujiza ilivyokuwa mingi ndivyo Israeli walivyozidi kuwa na moyo migumu, ndivyo laana ikawa nyingi, wakakosa sifa, Mungu akawateketeza wote. Maisha chini ya Joshua ni maisha ya imani. Imani haihesabiki mpaka matendo yatendeke. Israeli anaingia Kanaani, anahitaji imani ya matendo namna hii. Hawatakiwi kumuhitaji Musa kufanya miujiza, wanamuhitaji Joshua anayepanga mipango, kupanga na kupractice. Wakati huo akijua kila matokeo yatakayotokea, ajue Mungu yuko nyuma ya matokeo. Niseme tu leo tunaingia kitabu cha historia. Biblia imegawanyika makundi mbalimbali, vitabu vya sheria vitano: Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu vya historia: Joshua, Waamuzi, Esta, Samueli wa kwanza na wa pili, Wafalme wa kwanza na wa pili. Mashairi: Zaburi, Methali, Ayubu, Mhubiri. Manabii wadogo kama Yoeli, Amos, Yona, wakubwa kama Isaya, Ezekiel, Daniel, Yeremia na kadhalika. Injili: Mathayo, Marko, Yohana, Luka. Kitabu cha Agano Jipya cha historia, Matendo ya Mitume, nyaraka, sorry, kitabu cha Agano Jipya cha historia ni Matendo ya Mitume, nyaraka au barua za mitume, nyaraka mbalimbali kama Petro, nyaraka za Yohana, Yuda, Yakobo, Waibrania, unabii, Ufunuo wa Yohana na ni kitabu cha Danieli kwenye sura ya 9. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha Danieli kwenye sura ya 9. Hiki kitabu cha historia sio cha kawaida, ndio maana Wayahudi wanakiita kitabu cha manabii wa zamani. Kwa nini Joshua kinaandikwa? Maisha chini ya Joshua hauhitaji kupata chakula toka mbinguni, bali uamke ushike jembe ukalime. Lakini ukijua yuko Mungu atupae nguvu ya kutupa utajiri. Haya ndiyo maisha tunayo mpaka leo. Tuna haswa kwa nguvu za Mungu na sio maisha ya miujiza. Mgawanyo wa kitabu makundi manne. Sura ya kwanza mpaka ya tano, namna walivyofanikiwa kuvuka na kuingia, miujiza wa moto kupasuka na wanavuka. Joshua anatumia wapelelezi safari hii, hawafeli, wanaleta ripoti. Wanaingia vita na mtu wa ajabu anaonekana kama kamanda wa majeshi wa Bwana. Anapoulizwa na Joshua, uko upande gani, wetu au wa adui? Anajibu, la, siko kwenu ama kwa adui. Meseji tatu toka kwenye hili jibu. Mungu anamwonyesha Joshua, huu ugomvi sio wa Israeli na Wakanaani. Pili, huu ugomvi ni kati yangu mimi Mungu na Wakanaani. Tatu, Joshua, know your position.
Ninyi mtasimama kama spectator, mashabiki, lakini mfanikiwe, lazima mshabikie upande wa Mungu. Bato ya imani na maisha halisi, haupigani kupata chochote. Utakachokipata wewe unakuwa shabiki wa upande wa Mungu ili kupata furaha namna anavyoshinda. Anaposhinda rohoni, hakikisha unashinda jukwaani. Sura ya 6 mpaka ya 12 wanaingia kwenye practice. Hawahitaji miujiza bali uhalisia, wanahitaji morality. Morali na morality. Hapa Mungu yuko very strict kwenye morality. Waliposhinda vita kwenye maji, kwenye mji wa Yeriko waliwaambia wasichukue chochote, lakini kuna jamaa akafanya immorality, akatenda dhambi, na walipoenda mji wa pili wa Ai wakapigwa na adui zao. Waliporudi kuulizwa kwa Mungu, Mungu akacorrect. Safari hii tunaona mambo yanabadilika. Kipindi wapo jangwani, kosa la mtu mmoja liliweza kumgharimu mmoja, lakini sasa kwenye uhalisia akikosea mmoja anaweza kutufanya wote kukosea. Mara nyingi hatari kubwa ya maisha ya under Joshua ni pale ushindi ulipopatikana, watu wanaanzaga kuhisi wameshinda kwa sababu ya mipango yao, na ukianza kuwa na confidence vita ya kwanza, basi ya pili Mungu atakuchapa, atakuacha upigwe. Danger ya maisha ya imani ni kuamini nguvu zako, hivyo tunapaswa kuendelea kunyenyekea. Sura ya 13 mpaka ya 22 wamepata kipande cha ardhi, wanaanza kugawana. Joshua anaanza kwa mikakati, alianza kushambulia katikati ya mji na kutoka nje ya mji. Hata Yesu alipofufuka, wanafunzi wake walianza kuhubiri mijini, hawakuanza vijijini. Kwa nini Joshua alianza katikati ya mji? Ukipiga senta unasendi message ya ushindi haraka. Mijini kuna watu, kijijini, mikoani, na wakitawanyika hupeleka message haraka vijijini. Mtumishi wa Mungu mzuri anayefuata kanuni za kiroho kama ametumwa na Mungu anatumwa kuanza katikati ya mji. Ugawaji, waligawana kwa kupiga kura. Agano Jipya ni kwa kumuuliza Roho Mtakatifu. Agano lote la Kale Mungu ndiye aliyekuwa ana control kura. Sura ya 23 na 24, maelekezo ya mwisho na mausio ya mwisho ya Joshua. Mungu atusaidie sana kusoma hiki kitabu. Mungu ambariki mwalimu wetu pia. Amina. Asante ndugu zangu, utangulizi wa kitabu cha Joshua unaishia hapo. Nikutakia usomaji mwema na Mwenyezi Mungu akupe kiu na Roho Mtakatifu akufundishe kuelewa na kile ambacho utakisikia na kukisoma, basi Mungu atusaidie kuyashika, tuyatende yale ambayo Mungu ametuagiza. Asante, tukutane tena wiki ijayo, nitakuja na kitabu cha utangulizi wa Waamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa na utukufu na nguvu na heshima zina wewe, e Bwana. Amin.